Maonyo hayo yamejiri wakati baraza la machifu lililoungana na wazee wa mila na desturi katika mkoa wa Rukwa walipokutana na waandishi wa habari, na ndipo wakakemea vitendo vya ushoga na ulawiti ambavyo vinatajwa kushika kasi hapa nchini tofauti na hapo awali.
Kwa asili na mila na desturi zetu tunakemea, ni marufuku kwa mtu yoyote ndani ya mkoa wa Rukwa kuwa katika uhusiano wa kishoga. Mbili, kwa asili ya tamaduni zetu tunakemea, ni marufuku mtu yeyote kushawishi au kufundisha ushoga katika mkoa wetu wa Rukwa. Tatu, kwa asili ya tamaduni zetu tunakemea, ni marufuku mtu yoyote kufanya kitendo cha ulawiti. Nne, kwa asili ya tamaduni ni marufuku kuendesha au kuratibu mchakato wowote wenye nia ya kupandikiza tabia ya ushoga na ulawiti. Ikome kabisa ndani ya mkoa wa Rukwa.
Machifu na wazee wa mkoa wa Rukwa tunakemea jambo hili kwa uchungu, na tunaomba wale ambao wanafikiria mawazo haya, ikiwezekana Mwenyezi Mungu angeweza hata kubadilisha mawazo haya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya ufundi Chifu Malema Sinyangwe wa himaya ya Liwa Nkasi, mbali na kuitahadharisha jamii juu ya matendo hayo maovu, amewataka Wanarukwa kuheshimu utamaduni wao.
Hili nalitamka, atakayekiuka kauli hii yetu sisi machifu wa mkoa wa Rukwa na wazee wa mkoa wa Rukwa kuidhinisha au kuruhusu ndoa za jinsia moja katika taifa letu, miungu yetu haitaki. Na ninasema atakayefanya hivyo basi adhabu imrudie yeye. Tunahitaji heshima kubwa ya taifa letu na jamii yetu pia tunahitaji ijiheshimu, ijilinde.
Swala la ulawiti na ushoga limetajwa kuwa ni janga ambalo limekuwa likilinyemelea taifa, hususani kwa watoto wadogo, hivyo kila mmoja anapaswa kuwa mlinzi wa kwanza katika familia yake.